Kama umeutazama mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kupitia matangazo ya Azam TV, aliyokuwa anatangaza mchezo huo ni NURDIN SELEMANI, mtangazaji wa kandanda kutoka Azam TV. Nazungumza naye hapa kile ambacho amekiona kwa dakika 90 kwenye mchezo wa Singida Big Stars Samba Boys dhidi ya wananchi Young Africans ambao umetamatika kwa Singida kuangusha alama kwenye dimba lao la nyumbani. Tuna vingi vya kuzungumza na Nurdin. Mimi napewa nguvu na K4S Security. Njoo tuzungumze mengi. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam, vipi?
Salama, kheri.
Kheri kabisa, sijui wewe.
Mimi niko salama sana. Ni mchezo tumeutazama Nurdin. Kwa namna ambavyo ulikuwa unatangaza kupitia matangazo ya Azam TV. Singida Big Stars wamepoteza mchezo wa pili dhidi ya Young Africans leo wakati wako nyumbani. Mchezo wa kwanza mchezo wa dawa, pili Singida hapa wamepoteza alama. Wewe umeona shida ilikuwa nini kwa Singida?
Kwanza Singida ilikuwa anacheza na mtu ambaye anautaka ubingwa. Na angalia namna ambavyo hata Nasruddin Mohamed Nabi kikosi chake ambacho ameanza nacho leo, na aliingia kabisa, unaona kwamba ni mtu ambaye anahitaji kupata matokeo. Amewapush Singida, hawakuwa comfortable katika dakika 20 za mwanzo, na ndiko ambako alimaliza mechi. Goli la kwanza dakika 16 ya Stephane Aziz Ki anapiga mkwaju ambao Benedict Haule anashindwa kuzuia, unakwenda kwenye net. Lakini dakika 5 baadaye Clement Mzize, promising striker, naye anaweka goli la pili. Namna ambavyo ukiangalia Yanga walivyokuwa wakicheza, unaweza kuona kabisa kwamba maturity yao ni kubwa mno, na walikuwa wanajua kabisa kwamba hii ni mechi ambayo muhimu zaidi kwetu, na umeweza kuona Singida mara nyingi mimi nimewazoea watu ambao huwa hawaanzi chini, lakini leo wamecheza mechi wakiwa chini mno, tofauti na ambavyo wengi wamezoea. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba Yanga walikuwa bora kwa mbinu ambazo Nasreddine aliingia nazo, holding wawili Khalid Aucho pamoja na Zawadi Peter Mauya, mtu ambaye haimbwi sana, lakini umeona kazi ambayo alifanya katikati, ambapo amekutana na kina Azizi Andabwile Mambwalaso pamoja na Yusuf Ali Kagoma. Kulikuwa kuna bato ambayo katika jicho la kawaida unaona ya kawaida, lakini kulikuwa na bato kali sana pale katikati, na ndio maana inawezekana hata Nasreddine kipindi cha pili aliopt kuamua kumpumzisha Khalid Aucho ili kumuingiza Mudathir Yahya Abbas. Kwa hiyo kilichowapa nafasi nzuri zaidi Yanga ni ubora na technique zao pamoja pia na wachezaji wenyewe kuamua match. Stephane Aziz Ki kwa alichokifanya kupiga mpira ambao ni kama wa kushtukiza ilikuwa ni mojawapo, lakini pia ubora ambao aliufanya Clement Mzize alivyojitenga mbele ya mabeki wawili wakati wa Singida Big Stars, anakutana na pasi ya Jezi Ducapel Moloko, anaweka chuma ya pili. Kwa hiyo mzigo ukaanza kuonekana ni mzito tena kwa Singida, wakiamini huenda yangejirudia yale ambayo yaliwakuta katika mechi ya kwanza Dar es Salaam.
Umetaja majina ya wachezaji hapo, kuna kitu umenikumbusha. Kuna mtu nilisikia anakuita mzee wa majina matatu. Nikasema sikikutana na wewe nitakuuliza. Kwa nini unapotangaza lazima majina matatu?
No, ni jambo ambalo mimi nimechagua kuwa hivyo, na huwa na enjoy kwamba nikimfahamu mtu nimfahamu kwa wingi wa majina yake, na imekuwa pia jambo ambalo watu wengi wanalifurahia, na kwa sasa watu wanawafahamu wachezaji kwa majina yao mengi mengi, wengine wana majina matatu, wengine manne, na inaonyesha namna ambavyo hawa watu ni wa kwetu, tunawajua, ni wachezaji ambao tunaishi nao. Kwa nini tusiwafahamu? Iweje tuwafahamu wachezaji wa kutoka huko mataifa mengine huko Ulaya tunawataja kwa majina mengi mengi, shida iwe wapi nyumbani kwetu? Kwa hiyo ndio hivyo, na kitu ambacho kinawezekana, na uzuri ni kwamba sasa hivi watu wengine pia na wenyewe wanafanya, na mimi I feel good. Kitu ambacho naweza tungakuibia siri, wakati mimi naanza kufanya hivyo kulikuwa na ukosoaji mkubwa sana, watu wanasema hapana, mpira unatangazwa kwa jina moja au majina mawili tu, kwa nini unafanya hivyo? Lakini mentality ya watu imebadilika na sasa Watu wana enjoy.
Wameelewa. Bruno Gomes Barroso nimeenda kama wewe. Leo hajatembea kabisa. Kuna namna kama Young Africans waliweza kubana mianya yake na kumzuia kuanzia kipindi cha kwanza mpaka cha pili. Umeliona hilo?
Amecheza kama namba 10, na kumbuka kwamba Yanga pale katikati kulikuwa na Ibrahim Abdullah Hamadi Bacca na Bakari Nondo Mwamnyeto Mgosi. Namna ambavyo walikuwa hawawapi nafasi wachezaji wa mbele wa Singida Big Stars ndicho ambacho kilimfanya Bruno usimuone yule Bruno ambao umemzoea, na ndio maana wakati mwingine mara nyingi alikuwa anaonekana anarudi chini ili ajitahidi kupita katika ile ngome, lakini ilikuwa ni ngumu sana. Na hicho pia unaweza ukakishuhudia hata kwa Meddie Kagere Bull Striker, naye amestruggle mno, na hata ambapo Hans van der Pluijm alifanya mabadiliko na kumuingiza Brighter J na Kazadi Kasengu, Bado ulikuwa huoni tofauti kwa sababu ya ubora wa wale watu wa nyuma ambao walikuwa wakicheza wa Yanga. Lakini kwa nini walikuwa bora? Kwa sababu walikuwa wanapewa kazi rahisi sana na kina Zawadi Peter Mauya pamoja na hata alivyoingia Mudathir Yahya Abbas na hata mwanzoni alivyokuwepo Khalid Aucho. Kwa hiyo kazi haikuwa nzito ya namna hiyo kwa katika eneo lile la katikati na kuwafanya waendelee kuenjoy tu na kuona kwamba mechi ya kwao ni nzuri, tofauti na ambavyo yule Bruno ambaye tulikuwa tumemzoea na kucheza katika kiwango kile ambacho wengi walikuwa wanakitarajia, lakini imekuwa ni ngumu. Na hiyo sasa ndio inakuonyesha kwamba Nasruddin Mohamed bin Nabi alikuwa amewasoma Singida, akawa amejua strength zao ni wapi na weakness zao ni wapi. Na moja ya mtu hatari katika kikosi cha Singida na ambaye huwa anaanzisha mashambulizi ni Bruno Barroso Gomes, ambaye hata kama akipangwa namba 10 lakini muda mwingi unaweza ukamuona yupo chini anakicheza mbele ya mabeki wa viungo wawili wale wakati ambao ni mara nyingi Yusuf Ali Kagoma pamoja na Azizi Andabwile.
Tutamatishe, Young Africans wamebakisha mchezo mmoja tu, kama watapata alama tatu basi wanatangaza ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Unaliona hilo kwa Young Africans na kwa kiasi gani msimu huu wewe umeona ubora wao na kufahamu kwa mapema kwamba hawa ni mabingwa wa msimu huu ligi kuu?
Nilisema kwamba Yanga hata leo walicheza kwa maturity kubwa sana, wakijua kwamba tunataka ubingwa wa 29. Tunataka ubingwa wa 29. Na imekuwa ni siku ambayo unakuja leo ambako mpinzani wako siku moja nyuma ameangusha alama 2. Kwa hiyo Yanga kwa anaona kabisa tuna tofauti ya pointi 4. Tukishinda leo tunafikisha pointi 7. Kwa hiyo mentality ya kocha, bench lote la ufundi, wachezaji ilikuwa ni tofauti kwamba hii ndio mechi yetu muhimu. Na umeona namna ambavyo wameicheza. Yanga msimu wamekuwa ni bora. Yaani whether you like it or not, wamekuwa bora. Na hata wakati ambao wamekuwa wakifanya rotation bado umeweza kuona kuna wachezaji wameingia na kuonyesha ubora. Mara chache sana kuna wengine ambao wameshindwa kufikia kile kiwango ambacho wengi walikitamani, lakini wameendelea kuwa bora. Na hiyo sasa ndio inaonyesha kwamba hii ni timu ambayo ilikuwa inapambana, inataka ubingwa. Yanga amepoteza mechi 2, amekwenda sare mara 2. Simba ndio timu pekee ambayo imepoteza michezo michache zaidi. Mechi moja wamepoteza tena dhidi ya Azam 3-2, lakini wana sare nyingi. Ndicho ambacho kimewaua. Hata jana sare ya jana, naamini kama walivyorudi wakasema kabisa msimu huu kwetu umekuwa mbaya kwa sababu tumepata sare. Lakini au Simba kuna nyakati walipitia ngumu, walistruggle. Ukitofautisha na sasa hivi ambapo Robertinho anaendelea sasa kuiweka Simba iwe na makali. Kwa hiyo kwangu mimi Yanga wanakwenda mechi yao ambayo itakwenda kuamua kama wanachukua ubingwa 29 ni dhidi ya Dodoma. Tena wanakwenda kwenye comfort zone Benjamin Mkapa. Ni ngumu sana kusema kwamba Yanga bado ana nafasi ngumu, na ndio maana wakati natangaza nisema kwamba kuna mstari mwembamba sana unaowatenga Yanga na ubingwa wa 29, kwa sababu wanakwenda nyumbani, uwanja ambao wameuzoea, dhidi ya Dodoma Jiji ambayo muda mrefu imestruggle kuhakikisha kwamba inabaki ligi kuu, na baada ya hapo watakuwa na mechi mbili za ugenini. Kwa hiyo maanake kama wakishashinda na Dodoma Jiji, basi mechi zote za Mbeya hazina tena umuhimu kwao, na watakwenda kule ni kama wapo tu likizo, ama unaweza kusema kwamba wanakwenda picnic tu, kwa sababu kazi yote watakuwa wameimaliza. Na kumbuka pia Yanga maana yake kwamba akishinda dhidi ya Dodoma Jiji anaweza akawa anakwenda Afrika Kusini mechi ya pili akiwa tayari ameshatangazwa kwa ubingwa. Sasa mechi yao na Marumo Gallants kama wakipata matokeo mazuri, maana itazidi kuongezea chachu na kuona kwamba huu msimu huenda tukapata treble ambayo ni ya maana zaidi kuliko zile treble ambazo tulikuwa tunazisema tukichukua na ngao na ngao. Hapana, treble za wenzetu za ukweli kweli huwa haijumuishwi na ngao.
Na mwandamizi, nikushukuru sana kwa wakati wako, nimepata nilichotaka na nimejifunza. Hasa kwenye majina matatu nimechukua.
Shukrani sana. Shukrani sana, na mimi niwatakie kazi njema. Mimi ni miongoni mwa watu ambao wanafuatilia kazi zenu na I really appreciate namna ambavyo mnaendelea kujituma, na hii ndo kazi ambayo matakiwa muendelee kuifanya katika kiwango hicho. Sisi wengine unajua sasa hivi tunaingia tunatoka, tunaingia tunatoka, kwa hiyo nyie ndo ambao sasa mnatakiwa mchukue jukumu katika kiwango hicho ambacho kinapaswa. Kwa hiyo keep it up na msalimie sana Mpenja.
Zimefika.
Asante sana.
Mwanamichezo huyo ni Nurdin Selemani, mtangazaji kutoka Azam TV ambaye leo ametangaza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Samba Boys Big Stars walikuwa nyumbani dhidi ya wananchi Young Africans 2 Kwa heri.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.